Kuliwe sana. Lakini lingine niwape pongezi nyingi sana kwa kufanya usafi kwa kadri ambavyo tumeshiriki na kujitoa baada ya kupata maelekezo kwamba namna gani bora ya kuadhimisha siku hii kwa kufanya huduma za kijamii ikiwepo usafi, lakini pia maeneo mengine wamefanya mazoezi ya kupanda miti. Kwa hiyo tuendelee kuwa na tabia hii ya kufanya usafi iwe ni endelevu. Tunaweza tukapanga kaimu mkurugenzi hata kwa mwezi mara moja, kwa robo, lakini sisi pia usafi unazalishwa popote pale ambapo binadamu yupo akifanya shughuli zake, usafi unakuwa unakuwepo, amini takataka zinazalishwa. Lakini kama alivyosema mganga mkuu wa mkoa, uchafu ndiyo pia chanzo kimojawapo cha magonjwa. Kwa hiyo tuchukie sana uchafu wote, tusitupe takataka ovyo. Ndugu wananchi, kwenye maeneo yetu ya kazi, biashara, majumbani, tumepita tumeona taka ziko nyuma. Kwa hiyo hii tabia tuichukie, tufanye mji wetu upendeze, tufanye manispaa ya Songea ipendeze, tuwe kama miji mingine ambayo tumeona ambapo usafi unakuwa kipaumbele. Naamini mkurugenzi ataendelea kutoa elimu na lakini kupitia viongozi wa mitaa kuwasimamia wananchi waweze kukusanya taka. Magari yetu ya taka yanapita. Tunamshukuru sana mkurugenzi pamoja na yupo kaimu meya hapa, wanashirikiana kwenye hilo. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa kufanya hivyo, na hii tabia iwe ya kudumu. Tunataka tuione manispaa yetu, mji wetu ukipendeza zaidi na zaidi bila takataka yoyote, inawezekana. Lingine, ndugu wananchi, kipindi hiki tumeanza msimu wa mvua. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye tupa baraka za mvua. Kwa hiyo tujiandae, sisi ni mkoa wa uzalishaji, tujiandae. Mbegu tumeona zipo, lakini pia na mashamba tukafanye kazi kwa kuzalisha kwa wingi, ili mkoa wetu uendelee kuwa kinara kwa uzalishaji nchini. Lingine, tupande miti, tupande miti ya matunda, tupande miti kwenye maeneo yetu. Tumeona wakati mwingine tumeona malimao yanaadimika, yanaagizwa kutoka sehemu nyingine. Sisi tuzalishe matunda zaidi ambavyo tumeendelea kupewa neema ya mvua, na tufanye kazi kwa bidii huko maeneo yetu, tuzidi kufanya usafi na tuchukie uchafu, tuongeze ushirikiano na serikali. Lakini kipekee sana tunawashukuru na kuwapongeza. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kushiriki vizuri katika kuonyesha utekelezaji wa demokrasia kwa kupiga kura na kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Tujipigie makofi kwa ajili ya kushiriki, na tumepata ushindi mkubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuendelee kuwa watii, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na tuendelee ushirikiano. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Jamhuri ya Muungano, aibariki Ruvuma, atubariki sisi wote. Asanteni sana kwa kunisikia.
Kwa kutopata magonjwa. Na niwashukuru pia wale wote ambao tumefanya usafi kwa pamoja katika Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba nisiwe na mengi, bali nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuongea na wananchi hao. Asante.
Ya uhuru wa miaka 63 ya nchi yetu katika manispaa yetu ya Songea, tunakushukuru sana. Tulianza usafi kwenye hospitali yetu ya Omso, tukaja soko kuu na sasa tunahitimisha stendi yetu ya Mfaranyaki. Ulikuwa na uwezo wa kwenda maeneo mengine, ulikuwa na uwezo wa kwenda halmashauri nyingine ukafanya maadhimisho haya, lakini umeona umuhimu uje katika manispaa yetu ya Songea. Kwa niaba ya mstahiki meya manispaa ya Songea tunakushukuru sana. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vyote. Tumeshiriki vizuri katika maadhimisho haya ya uhuru wa nchi yetu kutimiza miaka 63. Lakini pia nishukuru wananchi, watumishi wote wa manispaa kwa kushiriki maadhimisho haya katika manispaa yetu ya Songea. Lakini nikishukuru Chama cha Mapinduzi, nimeona yuko katibu wetu wa vijana wilaya ya Songea mjini, unatoka punga tu mkono. Na Chama cha Mapinduzi pia kimeshiriki maadhimisho haya, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma. Ndugu zangu wananchi, Ombeni, tumeona leo mfano katibu tawala wetu ametuongoza kwa niaba ya mkuu wa mkoa kufanya usafi katika manispaa yetu ya Songea. Ili siishie tu leo, kaimu mkurugenzi. Tunaomba wananchi wa manispaa ya Songea, hii ndio iwe tabia yetu. Viongozi wetu leo wametuonesha mfano, tusubirie uhuru. Niwaombe sana katika maeneo yetu tunayofanyia biashara, maeneo yetu ya kazi, ukiona eneo lako mbele ya unakofanyia biashara yako pachafu, basi tunaomba utoe huo uchafu ukaweke sehemu ambazo zinahusika. Kaimu mkuu wa mkoa, mimi nirudie tena kushukuru. Umeona kila maeneo ambayo tumepita ulikuwa unatoa maelekezo, hasa soko kuu katika eneo la mabucha, ni kweli mazingira sio mazuri. Hiyo tumelipokea na nikuahidi kwa niaba ya mstahiki meya tutalifanyia kazi, na naamini utakapokuja siku nyingine hali ambayo umeikuta sasa sidhani kama utaikuta tena. Baada ya kusema hayo machache, ndugu zangu wananchi, tunawashukuru. Sasa mnaweza mkaelekea katika maeneo yenu kuendelea na kazi ambazo zinapatia riziki za kila siku. Songea oye!